Na kama mnakumbuka kabisa, nilisema wazi ya kwamba siku zote mtu ambaye haifahamu historia yake vizuri katika maisha, hata kama yaani mtu yoyote ambaye haifahamu historia yake vizuri, manake ni kwamba mtu huyo ni rahisi sana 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 kupotosha, ni rahisi sana sana kudanganya watu, ni rahisi sana pia hata yeye mwenyewe pia kutumikishwa, ni rahisi sana sana pia hata yeye mwenyewe pia basi kutumika, kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba ndio maana nikawaambia kwamba ukitaka basi kumchuna tembo ukitaka basi kumchuna tembo mchune hivyo hivyo, kwa sababu kumgeuza na wewe hutamuweza. Na ukiangalia Trump huko nchini Marekani, mambo bado ni fukuto, mambo bado ni ya moto huko nchini Marekani kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2024. Na ni wazi kwamba kama mambo ni ya moto, basi dawa ya moto ni moto. Trump bado anatafutwa. Na siku zote mtu wana mageuzi hawatakiwi kabisa. Siku zote wana mageuzi, wana mabadiliko huwa hawatakiwi kabisa. Ndio maana watu wengi sana waliokuja na mawazo chanya, watu wengi sana waliokuja na mawazo adimu na adhimu, basi waliuawa. Na niseme wazi kwamba hakunaga msema kweli ambaye ana rafiki. Wasema kweli wengi sana huwa wanakufa mapema, kwa sababu dunia imeumbwa katika misingi ya uongo. Dunia imesimama katika misingi ya uongo mtupu, ushetani, umwagaji damu, ukiritimba. Kwa hiyo siku zote wasema kweli huwa wanauawa na watu ambao wanapenda giza. Ndio maana leo unakuta unaona Trump ana wakati mgumu sana Trump. Trump anataka arudi tena ikulu ya White House nchini Marekani yuko 2024, na anakubalika vibaya mno, na anasema kwamba tumefika hapa tulipo kwa sababu dunia inaongozwa na incompetent leaders, inaongozwa na viongozi ambao ni dhaifu, viongozi ambao ni wazito, viongozi ambao ni vibaraka, viongozi ambao wana uwezo mdogo sana sana kifikra. Na ndio maana unashangaa mambo hayaendi, unaangalia huku na kule, mambo hayaendi. Tunaowategemea mambo hayaendi, tuliowaamini wanatuangusha, na wengine wote matatizo ni mengi, shida ni nyingi, kwa sababu the world is under control of the incompetent leaders. Ndio maana na wao wanasemaga sana, unapokuwa kiongozi lazima uwe na utashi wa kutatua changamoto zako, lazima uwe na utashi wa kuona mapema shida za nchi yako, lazima uwe na utashi wa kuwa mbele ya muda, lazima uwe mbele ya muda kama alivyo Vladimir Putin. Wa muda ndio kila kitu. Hasa viongozi wengine katika dunia wako nyuma ya muda, viongozi wengine wako nyuma ya muda, wakishika mic na ongea vitu ambavyo havieleweki. Trump huko Marekani amefunguliwa mashtaka ama kesi 34. Na ikitokea tu kwamba Trump akashindwa kupangua hizo kesi, akashindwa kusimama vizuri, Trump huenda kwa kesi zote hizo akishindwa, Trump anaweza akahukumiwa miaka zaidi ya 30, miaka zaidi ya 130 mpaka 140, in case tu kwamba akashindwa ama akakutwa na hatia, basi Trump huenda akahukumiwa miaka hiyo. Siku zote safari ya mafanikio huwa ni ngumu sana. Na Trump ameongea mbali na kwamba ameonywa na mahakama ya kwamba achunge mdomo wake, achunge mdomo wake. Hata hivyo Trump ameambiwa asiwe anaongea ongea ovyo. Alipotoka tu mahakamani, Trump amesema kwamba kesi zote ni uongo, kesi zote ni upuzi mtupu, kesi zote hazina maana, kwa sababu anasingiziwa, kwa sababu yeye ni mtu wa kweli, yeye ni mpiganaji wa kweli, amekuwa akisimamia ukweli siku zote. Amesema watu ambao hawapendi ukweli, Watu ambao ni wahuni, watu ambao wanahalalisha maovu, watu ambao wanaangusha serikali ya Marekani ndio wamemfungulia kesi yeye ili yeye asiweze kugombania tena kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2024. Nimekumbuka mengi sana. Viongozi makini wenye misimamo waliundua mazengo watu hao, Marekani kuna haki, Marekani hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, ni upuuzi mtupu. Sheria gani ziko Marekani? Kuna sheria gani ambazo ziko Marekani? Unaona watu huko mitandaoni, kama Marekani hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Hii ndio Marekani bwana, hata uwe nani unashtakiwa. Sheria gani ziko Marekani? Sheria gani ziko Marekani, taifa ambalo linaenda kinyume na misingi ya kimungu? Sheria gani ziko Marekani ambapo kila siku watu wanachapwa risasi? Sheria gani ziko Marekani ambapo ushoga umekithiri? Sheria gani ziko Marekani ambapo Marekani ndio mtu wa kwanza kusababisha mauaji nje ya Marekani? Sheria gani ziko Marekani? Ndio Marekani huyo huyo ndio mfadhili mkubwa wa ugaidi duniani na vita. Sheria gani ziko Marekani ambapo Marekani huyo huyo ni mwepesi wa kutengeneza magonjwa ili kupunguza idadi ya watu duniani? Sheria gani ziko Marekani wakati mabilionaires wakubwa Marekani ni wanyonyaji, ni wahuni wakubwa, matapeli? Sheria gani? Eti ndio Marekani bwana, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kuna sheria Marekani ama ni upuzi? Kuna sheria Marekani ama ni upuzi? Hakuna sheria Marekani, ni upuuzi tu, ni kiini macho, kwa sababu viongozi wao wote ni wauaji. Nani aliyeidhinisha mauaji ya Musa Abu Azrakawi nchini Iraq? Nani aliyeidhinisha mauaji ya Saddam Hussein? Nani aliyeidhinisha mauaji ya Ali Baghdadi? Nani aliyeidhinisha mauaji ya Kwame Nkrumah 1966? Nani aliyeidhinisha mauaji ya Patrice Emery Lumumba hapo Kongo? Nani aliyeidhinisha mauaji ya Muammar Colonel Gaddafi nchini Libya mwaka 2010 tarehe 25? Nani aliyeidhinisha mauaji ya viongozi wengi kabisa barani Afrika? Ni nani? Eti Marekani, ndio maana mimi napenda kuishi Marekani kwa sababu kuna haki. Ngoja uje upigwe chuma ndio utajua. Ngoja uje upigwe chuma huko ndio utajua kuna haki ama hakuna haki. Hakuna haki duniani. Marekani mifumo yao ni ya kinyonyaji. Trump ni tishio kwao. Trump ni mageuzi. Ni vita kati ya Republican na Democrats. Hakuna haki yoyote ile, ni vita. Trump, Obama ndo alisimamia mauaji ya watu zaidi ya 400,000 nchini Libya. Obama ndo alisimamia mauaji ya Muammar Gaddafi. Obama huyu huyu ndo alisimamia mauaji ya watoto wa Gaddafi. Obama huyu huyu na Nicolas Sarkozy na Hillary Clinton na wengine wengi. Haki iko wapi nchini Marekani? Hiyo haki ambayo mnazungumza ati Marekani kuna haki, hakuna mtu aliye juu ya sheria, hakuna, ni utumbo mtupu. Ni utumbo mtupu. Hiyo haki mbona haifanyi kazi nje ya Marekani? Hiyo haki mbona haifanyi kazi nje ya Marekani? Hiyo haki mbona haisimamii nani hawa watu weusi wanaouawa kila siku nchini Marekani? Hiyo haki mbona haisimamii watu kila siku wanapigana risasi nchini Marekani? Hakuna haki nchini Marekani. Ni kwamba Trump anaogopwa. Ni vita kati ya Republican na Democrats. Ni kwamba Trump anakuja kukomesha ushoga. Ni kwamba Trump anakuja kurudisha ile nini wanaita imani ya Marekani. Trump anakuja kurudisha matumaini. Ni kwamba wanataka kumzuia Trump asiingie madarakani 2024. Ni kwamba wanajaribu sana sana kuwaziba midomo eti kujifanya wao wana mahakama. Mahakama gani? Hakuna mahakama Marekani, utumbo mtupu. Utumbo mtupu. Vibaraka wa Marekani.
Wanasiasa wa michongo michongo ambao wako Tanzania na maeneo mengi, ndio Marekani kuna haki, Trump anapeleka mahakamani. Haki gani iko kule? Hakuwahi, hakuna. Hizo ni siasa chafu, ni ujinga, ni utapeli, ni kiini macho kukuhadaa wewe huku. Marekani kuna haki. Hamna haki Ulaya, hamna haki Marekani, hamna haki katika mataifa ya wazungu. Ni kiini macho tu, ni utapeli tu, ni unyonyaji tu, ni ukitimba na uongo, kudanganya ulimwengu. Hakuna haki Marekani. Linapokuja swala la maslahi yao binafsi, hakuna haki. Ni kwamba Trump amewatingisha mno. Trump yuko mbele ya muda. Trump amewaharakisha mno. Trump anawatoa jasho mno. Kina Biden wana uwezo mdogo, ni incompetent leaders. Ndio maana dunia inayumba, ndio maana uchumi unayumba, ndio maana vurugu kila kona, ndio maana mauaji bila kila kona, ndio maana maandamano kila kona, ndio maana vifo ambavyo havieleweki, ndio maana vita vinaenda nchini Ukraine kwa sababu ya Marekani. Ndio maana ndio wafadhili wakubwa wa migogoro duniani ni Marekani. Wafadhili wakubwa, wafadhili wakubwa. Hawa hawa tuliwaamini sana na viongozi wetu wameendelea kuwaamini sana, lakini wana ajenda chafu, wana ajenda chafu mno nyuma ya pazia. Sema kwa sababu viongozi wetu wa Afrika, kwangu pakavu tia mchuzi, kwangu pakavu tia mchuzi, kwenda mwana kwenda mwana kulaaniwa. Hawajui hili wala lile, wanaendeshwa kama gari bovu, kama gari la mkaa. Lakini kwa viongozi timamu kama akina Muammar Gaddafi walikuwa mbele ya muda. Kwa viongozi timamu wakina Kwame Nkrumah walikuwa mbele ya muda. Kwa viongozi timamu kama akina David Dacko, Robert Mugabe walikuwa mbele ya muda. Ndio maana waliogopwa na Marekani, ndio maana waliwekewa vikwazo na Marekani. Lakini viongozi wa sasa ni dhaifu, ni dhaifu. Kwa hiyo usitegemee sana kwa viongozi wa Afrika mabadiliko, usitegemee mabadiliko. Wote hawa ni vibaraka wao, wote hawa wanafanya kazi on behalf of USA, on behalf of European Union. Wote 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 wote. Usiwaamini sana viongozi wa Afrika kwa sasa. Kipindi hiki usiwaamini sana viongozi wa Afrika kwa sasa, kwa sababu wamekuwa corrupted, wamekuwa brainwashed, hawasimamii wananchi wao, yani hawaeleweki. Mambo ni vuluvulu, mambo ni valavala. Asanteni sana. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Lengo kubwa ni kuamsha hisia. Lengo kubwa ni kuweka sawa mambo na kuonyesha historia. Lengo kubwa ni watu wajitambue kifikra. Lengo kubwa ni watu wafahamu historia yao. Lengo kubwa ni watu wawe wazalendo wa taifa lao, wazalendo wa familia zao, wazalendo wa jamii zao. Lengo kubwa ni kuepuka watu wasiishi maisha ya michongo michongo, maisha ya kuungaunga, waipiganie Afrika yao, kwa sababu hatujawahi kuitegemea Ulaya, ila Ulaya imetegemea Afrika kwa miaka mingi sana. Asanteni sana mababu wa kivita na historia ya dunia, IBM Channel na MBM Channel. Ugomvi wako wewe na majirani zako usihamishie wapita njia. Ukitaka kumchuna tembo mchune hivyo hivyo, kwa sababu kumgeuza.